Kunao walezi wenzangu wachungaji, ninaomba pia niwatambulishe mbele yako ya kwamba katikati ya mkutano huu na wao pamoja na wake zao wamejihudhurisha. Ikumbukwe ya kwamba mwisho wa mwaka wachungaji wengi wako katika mapumziko mafupi wakijipanga kwa ajili ya marathon ya mwaka 2025. Kwa uwakilishi wale wachache waliopo humu ndani, tunaomba msimame muweze kupunga mkono wachungaji wenzangu tafadhali, pamoja na wake zenu. Hivi mmesema amina au? Basi wachungaji, Mungu awabariki sana. Lakini pia pasta, wapo wakurugenzi ambao wako katikati yetu. Yupo mkurugenzi Halid Sadiki bin Juma, mkurugenzi wa huduma binafsi. Tafadhali mahali alipo, kama ameshaingia mahali hapa, anaweza akatupungia mkono, na hamwezi kuamini amepunga. Pasta simama bwana. Yaani pasta simama. Jamani, mkurugenzi wetu wa huduma anatupungia mkono. Pastor Halid, Mungu akubariki sana. Umekuwa na ratiba ngumu, lakini bado umetengeneza nafasi ya kusogea katika chama cha ATAPE. Mungu akubariki sana. Lakini yupo mkurugenzi wa huduma za wanawake, Mama Bahati Kaitira, mahali ulipo tafadhali utupungie mkono. Basi inaonekana ametoka nje kidogo, lakini basi mwenyekiti ni kujulisha tu kwamba yupo katikati yetu. Baada ya kusema hayo, kuna wakufunzi wengine ambao wamekuwa katika vipindi mbalimbali. Ninaomba mahali walipo wakufunzi wengine wanaweza wakasimama, wakufunzi tofauti kama hutubu wa mada mbalimbali. Asante, Mungu akubariki sana. Wengine najua wako mahali fulani wakiendelea na vitu vingine. Mwenyekiti, wakati ni wako, maneno yangu yamekuwa mengi, lakini uniwie radhi, ni kwa sababu ya raha za kulea chama kama hichi, lakini raha za mahali hapa palivyo. Hata wewe mwenyewe ukija, nina uhakika utatumia muda wa kutosha, maana panapendeza na watu wametulia. Na kwa sababu ya mwenyekiti, kwa moyo wa dhati kabisa na kwa shukrani nyingi na unyenyekevu mwingi, karibu utufungulie rasmi mkutano wetu. Amen. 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 Hallelujah. Mungu awabariki sana.
ATAPE Retreat NGBF 2024. ATAPE NGBF 2024. ATAPE NGBF 2024. Bwana asifiwe. Mkurugenzi wetu Mchungaji Joshua Mbwambo, mwenyekiti wa ATAPE NGBF, mnenaji wetu mkuu, tunashukuru sana kwa heshima ambayo umempatia Yesu kwa kuja kwenye mikutano hii. Wachungaji wetu wapendwa wa mitaa, viongozi waandamizi wa chama cha ATAPE NGBF, viongozi wa ATAPE katika kanda zetu ndani ya jimbo letu, wanachama wa ATAPE NGBF, bila kusahau wapendwa wakufunzi mbalimbali ambao mmempa Yesu heshima ya kuwa kwenye mikutano hii. Mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa mbele za Mungu kuwa hapa.
Na nishukuru sana ukaribisho mzuri kutoka kwa Pastor Joshua Mbwambo ambaye amejaa fikra kutoka Korea. Nafikiri amewaonyesha tu kidogo, ana mengi. Sasa niligundua toka kwenye kikao cha jana, wote walioenda Korea wakishika mic maneno yanapangana, wana siri nyingi nyingi za mafanikio ambazo mnazihitaji. Na hilo sio neno kuu la mkutano, ni siri ila mnahitaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Asante Pastor Joshua kwa utambulisho mzuri, lakini nishukuru pia wakurugenzi wetu ambao wamejali kuwepo katika mikutano hii. Ninafahamu kwamba wengine wengi wangekuwa hapa, lakini basi kwa sababu ya ratiba hawako hapa, lakini tunamshukuru sana Mungu kwamba ametenda wema wake na tumekutana tena kwenye retreat hii NGBF 2024. Nipongeze sana juhudi za uongozi wa ATAPE NGBF chini ya uongozi wenyekiti wa Webiro ya Kitimbo, ambaye kwa ushirikiano na viongozi wengine wamefanya kazi kubwa sana. Tunawapongeza. Yani kungekuwa na tamko ambalo, yani ningekuwa na upenyo wa kuingia kwenye kamati za ndani, ningeshawishi warudishwe wote waendelee. Lakini basi Roho anafanya kazi, ataongoza, lakini ni kusema wamefanya kazi nzuri sana, na sisi tunawapongeza kwa juhudi kubwa ambazo tumeendelea kuziona kwa macho, wakifanya, wakihamasisha, wakijitoa, wakitumia muda wao, fedha zao, rasilimali zao, kuona kwamba chama kinakwenda, chama kinafanikiwa, chama kinaimarika, chama kinakuwa hai. Lakini tunawapongeza na ninyi. Mimi kama kiongozi wa jimbo hili ninahisi faraja kubwa kuona mwitikio mkubwa namna hii. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, awabariki sana. ATAPE ya kwanza kabisa kuhudhuria NGBF ilifanyikia hapa hapa kwenye ukumbi huu huu 2019, na nikitupa macho ninaona hii watu wamekuwa wengi zaidi, na nimeanza kusikia uvumi wa retreat hii hata kabla sijaja. Kwa hiyo hongereni sana viongozi na wanachama wote na wakufunzi. Tumepata taarifa mambo yanakwenda vizuri. Mungu awabariki sana. Sasa nimemwomba Joshua atapata kipindi tena ili aseme, maana kanisa halikumpeleka Korea, na kwa kweli anakiri wazi. Sasa unajua, nilipomuona nikamwangalia, nikagundua kwamba huko hao watu walikuwa hawalali vizuri, na waliposema wana mambo mengi, yani wakiwa huko huko wanapiga simu wanasema, yani akili zetu zimevurugika. Sasa nikagundua kwamba hata wakati mwingine walikuwa hawapaki mafuta na kule baridi ilikuwa kubwa. Nikamwona nikasema, mbona Joshua amekuwa mweusi kidogo hivi?
Nikagundua kwamba hawa watu hawakwenda kucheza. Na kwa hivyo tunamwombea ili kile ambacho Bwana amewekeza kwa ziara hiyo kiwe cha manufaa kwa kazi ya Mungu NGBF. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana. Sitamani kusema sana. Pastor Joshua amesema ukifika hapo unajaribiwa. Sasa ninatamani nishinde hilo jaribu kwa kusema machache. Jambo kubwa la kwanza nalotamani kulisema ni shukrani kwa Mungu kwamba hatimaye Mchungaji Peter yuko hapa. Yeye na mimi tunafahamu haikuwa rahisi. Na Pastor Joshua kwa mbali, lakini yeye na mimi tunafahamu, ila Mungu ni mwema. Unajua hiyo salamu Bwana ni mwema huwa sio ya kawaida. Bwana ni mwema. Wakati wa magumu bado Bwana ni mwema. Wakati mambo yako sawa bado Bwana ni mwema. Kwa hiyo ni salama kujifunza na kuona wema wa Bwana nyakati zote. Bwana ni mwema. Na nimefurahi kumwona Mzee Charles Mbwega na mke wake ambao Bwana amewapa hilo jina, Bwana ni mwema. Wamechagua jina zuri kwenye shughuli zao, wanatangaza Bwana ni mwema. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Pastor Peter, wazungu wanaita Pira. Hebu ita, sema Pira. Pira. Kwa hiyo mkikutana naye muita Pastor Peter. Pastor Peter John, tunakukaribisha sana. Mchungaji wetu ambaye Bwana amewekeza karama nyingi, Bwana ameendelea kumtumia mahali mahali, na amekuja kwetu kutokea mtaa wa Kimara, Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, Union ya Kusini mwa Tanzania. Mchungaji ambaye tunamfahamu na tumekuwa tukitamani aje kutuhudumia, na wakati tulipotamani aje kutuhudumia ikawa imeshindikana. Baadaye akatafutwa mnenaji mwingine. Kumbe Bwana alikuwa amepanga ni Pira. Kwa hiyo Bwana akapangua ratiba, akasema nitamleta nani? Pira. Kumbe mmekamata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Pastor, karibu sana. Karibu NGBF, na watu hawa fungulia kabisa, wahudumie watakatifu wa Bwana. Kwa siku hizi chache, fungulia, fungulia. Mungu akutumie kuwafunulia siri zake zile wanazohitaji kuzijua. Lakini jioni ya leo ni mshukuru Mungu kwamba nimekuja na rafiki yangu wa siku nyingi, mdogo wangu, kiongozi mwenzangu, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, PK mwenzangu. Mimi ni mtoto wa mchungaji na yeye ni mtoto wa mchungaji. Yeye anakuja kwetu akitokea conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Northeast Tanzania Conference. Huko anatumika katika nafasi ya mwenyekiti wa conference. Yeye ndiye askofu wa conference hiyo, conference mama. Pamoja na kwamba
Haikuwa ya kwanza, lakini huko ndiko injili ilikoanzia, milima ya Upare. Yeye ndiye anayesimamia na kuongoza kazi ya Mungu katika jimbo hilo, na tunamshukuru Mungu kwa kazi nzuri anayoifanya. Mungu anamtumia na kazi yake inasonga mbele. Mchungaji Musa Erasto Nzumbi yupo katikati yetu. Amekuja kwenye mkutano wa PK unaoendelea pale Geita, mkutano mkubwa una zaidi ya watoto wachungaji karibu 400 wako hapo na wakufunzi mahiri, na mnenaji mkuu ni mchungaji Geoffrey Gabriel Mbwana, ambaye tumeteta huenda siku ya Sabato jioni akapita hapa akawabariki, na huenda ndiye akatoa tamko kwamba mkutano umefungwa. Kwa hiyo tuombee hiyo ratiba itiki. Kwa hiyo Pastor Mbwana yuko hapo, tunamshukuru Mungu kwamba PK wanabarikiwa, na sasa Pastor Nzumbi ni mshiriki wa mkutano huo na mimi ni mshiriki wa mkutano huo. Nimejikuta na mtoto wangu naye mmoja yuko hapo, ni mshiriki wa huo mkutano. Wote ni watoto sasa kwenye mkutano huo, tunaitwa watoto wa wachungaji. Kwa hiyo mtoto wangu anaitwa mtoto wa mchungaji na baba yake anaitwa mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo wote tumekuwa level moja. Mungu ni mwema. Kwa Pastor Nzumbi, karibu sana. Na natamani upande hapa jukwani wasalimie watu wa Mungu. Wangapi wanamkaribisha Pastor Nzumbi? Bwana asifiwe sana.
Labda naona nakaribishwa kwa wimbo. ATAPE NGBF 2024. Jamani, situpungiane mikono hivi kidogo. Mungu awabariki sana. Nadhani mimi sio mgeni hapa Sengerema, shafanya kambi hapo nadhani 2020. Kwa hiyo Sengerema hapa ni nyumbani. Mama yangu mzazi ni mtu wa hapa Kalebezo. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti. Leo nilichagua kuwa dereva wake, maana dereva wake yuko na Pastor Mbwana. Kwa hiyo nikamuomba funguo kwamba nitaendesha Harrier, na kwa kweli ukiri tu kwamba nimekuendesha vizuri na hatukupata shida ya matrafiki, tumekuja kwa usalama zaidi. Jamani, nawapongeza, Bwana awabariki sana. Nadhani katika mikutano ya ATAPE ya mwisho wa mwaka retreats, kwenye ma conference, ninyi mmeupiga mwingi. Ninafuatilia fuatilia huko, hata wakwangu wako Tanga na Pastor Singo, lakini kwa maana ya attendance, kwa maana ya ukumbi, kwa maana ya bango, kwa maana ya notebook za mkutano, kwa maana ya maji ya kunywa, kwa maana ya PA system, lakini pia viongozi wa ATAPE, jamani, Bwana awabariki. Na naomba Bwana aendelee kuzungumza nasi kupitia kwa mtumishi wake, na iwe ATAPE ya tofauti. Basi baraka za Bwana zibaki pamoja nanyi.
Asante sana. Huyo ni mchungaji nani? Mchungaji Nzumbi. Sasa wapendwa, Natamani tu niseme machache halafu nikae kupisha ratiba zingine. Huu mkutano ni mkutano makini, mkutano wa wanataaluma na wajasiriamali. Na mimi nina hesabu kwamba hii ni cream ya kanisa la NGBF. Ninasimama hapa kuwasihi tutumie fursa ya kuwa kwenye mikutano hii kuvuna elimu, lakini tutumie fursa ya kuwa kwenye mikutano hii kuutafuta uso wa Bwana, kuzijifunza siri za mafanikio, sio tu ya maisha, lakini mafanikio ya safari yetu ya imani. Ninapenda kuwasihi wanaATAPE NGBF. Tunaishi katika ulimwengu wa siku za mwisho. Juzi tukiwa kwenye kambi la vijana kule Katoro, Nyamtondo, nilisema tahadhari kwa vijana. Nami natamani niirudie kidogo tu hapa. Tupo mwisho wa wakati. Ninawaomba wanaATAPE, sisi ambao tumebeba sehemu kubwa ya uongozi wa kanisa, tulipende kanisa. Tulipende kanisa, tulisapoti kanisa kwa mali zetu, kwa muda wetu, kwa vipawa vyetu, kwa mvuto tulio nao. Ninawaomba wanaATAPE, kwa sababu hii timu ndiyo timu ambayo ina watu wenye mvuto mkubwa ndani ya kanisa la NGBF hapa, wanaume kwa wanawake, wazee kwa vijana. Hapa wako watu wana mvuto ndani ya kanisa, wana mvuto kwenye jamii, wana mvuto serikalini, wana mvuto. Kuna watu wako kwenye vyama vya siasa humu wana mvuto. Wako watu wako kwenye mashirika, wako watu wana makampuni yao hapa makubwa. Hapa tumejaa watu, yani tuna mvuto hapa mpaka sokoni. Ninaomba mvuto wetu tuutumie kulijenga kanisa. Mvuto wetu tuutumie kulilinda kanisa. Tusitumie mvuto wetu kulibomoa kanisa. Niliwaambia vijana kwamba tupo katika kipindi ambacho bado shetani hajaanza kulipiga vita kanisa kutokea nje. Anaendelea kulipiga vita kanisa kutokea ndani. Anainua watu kutokea ndani kulipiga vita kanisa. Anainua watu wenye mvuto kulipiga vita kanisa. Watu wenye uwezo wa kuzungumza, watu ambao wana mvuto, wenye vyeo, wenye fedha, watu ambao wakisema mara moja watu wanaweza wakasikia mara 20. Hao ndio anatafuta kuwavuta ili wawe maadui wa kanisa la Mungu. Mimi nasimama hapa, Mungu atubariki retreat hii makini, aifanye kuwa baraka, tukavune elimu, maarifa mbalimbali, ujuzi mbalimbali, tutengeneze network kubwa ya kutusaidia kufanikisha katika miradi yetu, shughuli zetu, biashara zetu, kazi zetu. Na kadiri hiyo mvuto unavyoongezeka, tutumie mvuto kulilinda kanisa la Mungu, kulijenga kanisa la Mungu, kulinda umoja wa kanisa. Ninaomba wanaATAPE NGBF tuwe walinzi imara katika kanisa la Mungu. Ninawaomba. Kitabu cha Isaya sura 42 fungu la 8 ni moja ya mafungu maarufu yanayobeba maneno ya Mungu mwenyewe. Biblia inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Hiyo ni kauli nzito. Hilo ni tamko kubwa. Pastor Halidi hivi yuko wapi? Pastor, hivi unajua umesimama alafu watu hawakukuona? Hivi mmemuona? Hivi hebu simama. Bado mmemuona au apande juu ya kiti? Sasa Pastor Halidi ni mtaalamu, siku hizi ni mtaalamu wa lugha za Biblia. Pastor Halidi, njoo. Maana watu hawajakuona. Hivi kumbe tayari umeshavaa t-shirt ya ATAPE. Huko kwenye chama. Hebu wainulie watu hiyo Biblia. Jamani, mnaona hiyo Biblia ni ndogo? Njoo utuambie hili fungu uzito wake ni upi? Biblia inasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Nimekushtukiza. Anataka alisome kwa Kiebrania. Na kanisa linamsomesha huko Kenya, na tunamuombea ili awe baraka kwa kazi ya Mungu. Isaya 42 mstari wa 8. Mstari wa 8.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, kwenye fungu lolote unaposoma kuna mambo mawili. Jambo la kwanza tunasema pay attention to details. Angalia kila kinachozunguka fungu unalolisoma. Namba mbili, ask right questions. Jiulize maswali sahihi kwa kile unachojifunza. Kwa hiyo anaanza na neno mimi ni Bwana. Sasa neno Bwana hapo ndilo linaloanza na mkazo, kwa sababu sio neno la kawaida, ila tunaita tetragrammaton. Tetragrammaton, kuna mambo makubwa mawili, moja tetra ambayo ni nne na grammaton ni herufi. Kwa hiyo hili neno hapa ni tetragrammaton kwa sababu lenyewe ni neno tunalolisoma ni Yahwe, lakini halisomeki Yahwe,
Tunalisoma Adonai, na neno hili kila ibada ya Wayahudi lazima walisome, ndio linalojengwa kwenye ibada zote. Lazima waseme Shema Yisrael Adonai Elohenu Ahad, kwamba sikilizeni Bwana Mungu wenu ni mmoja. Kwa hiyo neno Adonai ambalo ni tetragrammaton ambalo halipaswi kusoma kwa sababu ya utukufu, ndilo lililoandikwa. Kwa hiyo ukiona Bwana limetajwa, ibada inayotakiwa kufanyika hapo sio ya kawaida. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha, hicho ni jambo la msingi, kwa sababu lazima uweze kuangalia kwamba je, details zilizopo ni zipi. Lakini anasema ndilo jina langu na utukufu wangu simpi mwingine, wala siwapi sanamu sifa zangu. Kwa hiyo kila jambo utakalokuwa unaliangalia, mzizi wake wote unarudi kwenye neno Bwana, maana ndilo jina langu. Hiyo tunasema ni apposition. Nini maana ya apposition? Neno moja linafafanuliwa na neno la pili. Kwa hiyo Bwana ndilo jina ambalo jina lake linaenda kujenga kwenye msingi ule ule ambao ni Bwana, lakini sitampa mwingine. Maana yake hapo unachofanya, unafanya comparison kati ya huyu Bwana na mwingine. Kwa hiyo kwa mantiki hii kuna vitu viwili ambavyo vinakwenda contrary, yani vinapishana mawazo kati ya upande wa Bwana na upande mwingine, na anachokifanya ni kwamba yeye peke yake huo utukufu uende kwake. Naomba kuwasilisha ndugu mwenyekiti.
Jamani, mmesikia? Kwa hiyo unasema Halid kwamba anayestahili utukufu ni Bwana,
Ni Bwana peke yake,
huyo anayeitwa Adonai.
Adonai
Kwa hiyo mabwana wengine wote hawastahili utukufu.
ndio hawastahili, hawastahili kwa sababu neno utukufu, mwenyekiti, ambalo linatumika hapo, utukufu ndilo neno ambalo ni zito, kwa sababu neno hilo tunasema ni kabod, na likisha kuwa kabod linakwenda mbali, kwa sababu neno ukiliangalia kuna mambo mawili. Cha kwanza, je, hilo neno ni figurative ama hilo neno ni literary, kwamba unalitafsiri kwa maana ikiwa na maana nyingine ama unalichukua kama lilivyo. Kwa hiyo neno utukufu hapa linaweza likaenda mbali, kwa sababu linabeba heshima, linabeba sifa zote njema zinamstahili yeye, lakini pia wanakwenda mbali ukifanyika kitu kinaitwa semantic analysis, ambacho maana moja inaendelea kukuzwa ya kwamba moja, utukufu, heshima, lakini pia sensi yote ya uzuri ana yeye na asipewe mwingine.
Sawa sawa. Jamani, si imeeleweka? Kwa hiyo neno ambalo mimi nataka niliwasilishe kwenu katika ATAPE retreat inayoendelea, tutafute kadiri tunavyoongeza ujuzi, maarifa, elimu, kadiri tunavyozitambua siri tunazozihitaji kutoka kwa Bwana, mwisho kadiri ya mafanikio yetu, anayestahili kutukuzwa ni Mungu peke yake. Utakapotoka hapa ukaenda ukafanikiwa kwenye biashara zako, kwenye miradi yako, utakapofanikiwa ofisini, utakapofanikiwa nyumbani mwako, utakapofanikiwa utokapo uingiapo, mpe Mungu utukufu. Nataka niwaambie wanaATAPE kwamba kama kuna jambo ambalo Bwana linaamsha hasira ya Bwana haraka ni kumnyang'anya utukufu. Kwa sababu utukufu ndiyo chakula chake. Sisi tunakula wali, tunakula ugali, tunakula mchicha, tunakula samaki, tunakula kuku, tunakula matembele, tunakula maboga, tunakula mihogo, tunakula viazi, magimbi, tunakula karanga, tunakula njugu na kadhalika na kadhalika. Mungu chakula chake ni sifa. Anapenda kusifiwa.
Yaani kama ni kumuita ni Mungu wa masifa. Anapenda kusifiwa, anapenda kutukuzwa. Yaani Enoki hapa alipo akianza kujiinua, akianza kujitukuza, hasira ya Mungu inapanda. Hasira ya Mungu inapanda, inapanda, inapanda. Maana Mungu hajapewa utukufu. Ukisoma, nenda usome kitabu cha Matendo sura ya 12 katika miisho ya sura, kuanzia fungu la 19 kwenda mwisho wa sura. Yuko mfalme Herode alikwenda kuhutubia mahali fulani Sidoni, na alipokuwa na hutubia akatoa hotuba kubwa, na watu wakashangilia wakasema hakuna Mungu mwingine ila wewe. Na Biblia inasema malaika akashuka akampiga chango akafa. Mungu anahitaji kusifiwa, anahitaji kutukuzwa, anahitaji kuabudiwa. Ninawaomba wanaATAPE NGBF, nimeanza kwa kuwasihi kwa kutumia mvuto tulio nao, nafasi tulizo nazo, mafanikio tulio nao, tumpe Mungu utukufu kwa kulilinda kanisa lake, kwa kulitetea kanisa lake, kwa kusimama imara kwa zamu zetu, Mungu atatukuzwa. Kwa kulisapoti kanisa kwa zaka na sadaka, kwa maendeleo yake, miundombinu na mambo mengine kadhalika kadhalika kadhalika, Mungu atatukuzwa. Ninaomba basi retreat hii impe Mungu tukufu. Kuwepo kwetu hapa kumpe Mungu tukufu. Tunaposikiliza wakufunzi mbalimbali, Mungu atukuzwe. Tunapoondoka hapa na elimu, maarifa na ujuzi tutakaoupata, twende tufanye kazi, tufanikiwe, Mungu atukuzwe. Na niwakumbushe, Yesu karibu anakuja. Na kwa hivyo tujiandae kila siku inayoitwa leo kwa ajili ya marejeo yake mara ya pili. Baada ya kusema hayo, nitumie nafasi hii kutamka rasmi ya kwamba mkutano wa ATAPE Retreat NGBF 2024 umefunguliwa rasmi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tusimame wote. Pastor mwenyekiti wetu Mchungaji Nzumbi, karibu hapa uweze kukabidhi mkutano huu kwa Bwana ili uwepo wa Bwana utamalaki mahali hapa na utukufu wa Bwana uwe dhahiri mahali hapa.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo, Mungu unayetawala, Mungu unayedumu, Mungu uliye hai, utukufu, heshima, sifa, mamlaka na enzi ni vyako milele na hata milele. Asante sana kwa jioni hii ya leo. Asante kwa mkutano huu wa wanataaluma na wajasiriamali wa jimbo hili. Huu muda wengine wangekuwa kwenye biashara, kwenye ajira, kwenye mashamba, lakini umeruhusu watumishi wako wakutane hapa. Hii ni miezi ya likizo. Wengine wangekuwa kule Uchagani, kule kwenye maeneo mengine kwa ajili ya mapumziko, lakini umeona watulie hapa miguuni pako. Baba, hili jambo ni kubwa sana, tunawakabidhi mkononi mwako. Katika kongamano hili umeandaa waseminishaji, umeandaa mada hazitafanana na retreat ya mwaka jana. Baba, tunaomba kila neno, kila agenda, kila semina iende kugusa na kuleta mabadiliko katika maisha ya watu wako. Hapa kuna wafanyabiashara watajifunza namna ya kufanya biashara zao.
Tunaomba baada ya retreat hii biashara zao zikabadilike. Hapa kuna waajiriwa. Tunaomba baada ya hii semina na kongamano hili, waajiriwa hawa mambo yao yakabadilike. Hapa kuna wajasiriamali wadogo wadogo. Baada ya semina hizi tunaomba shughuli zao zibadilike. Na kama neno lilivyotolewa na mwenyekiti wetu Mchungaji Sando, acha wewe Mungu wetu ukabebe utukufu. Tunaombea wakufunzi, kama kuna ajenda yoyote njema unayoweza kuona kwamba ikitua ndani ya mioyo ya watu wako italeta mabadiliko, basi ichochee kwa wahudumu wetu. Mchungaji John Peter anaposimama kama mhudumu mkuu, gusa midomo yake na ulete ujumbe ambao utakuwa relevant katika maisha yetu ya kiroho, lakini zaidi ya yote tuandaliwe kwa uzima wa milele. Umetukumbusha kupitia kwa mwenyekiti wetu kwamba sisi wanaATAPE ambao ndio krimu ya kanisa, utusaidie tuweze kuwa wa faida kwenye kazi yako. Ninamwombea kila mwanaATAPE jioni ya leo katika ufunguzi wa hii mikutano, mfanye kuwa wa faida. Faida kwenye biashara yake, faida kwenye ajira za kiserikali, faida kwa majirani zake, lakini faida katika jamii na faida katika jimbo hili la NGBF. Sasa Baba, asante kwa kusikia maombi yetu, na asante kwamba itakapofika siku ya Sabato, Baba, tukiri kwamba imekuwa vema, Bwana umekuwa pamoja nasi. Basi Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana na awabarikie mwingiapo na mtokapo. Bwana na awabarikie mchana na usiku. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uendelee kuwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
ATAPE Retreat NGBF 2024. ATAPE Retreat NGBF 2024. Bwana awabariki sana. Niwatakie mikutano mema.